The former prime minister kwa nchi yetu ya Kenya alijoin the government. Mimi nataka kusema hivi, kama baba unapenda watu wako, ulikuwa na manifesto kabambe, ulikuwa umetuambia free education
6,000 Baba Care.
6,000 na Baba Care. Chukua hiyo manifesto yako, pea Ruto, tukupee namba yetu ya Mpesa, ututumie 6,000 yetu. Vijana oi! Vijana ria!
Ria!
Vijana tibim!
Tibim!
Vijana oi!
Oi!
Namba 2, chukua hiyo manifesto yako, pea Ruto, tutumiwe bure, kwa sababu ni ajenda ulikuwa umetuambia na uko ndani. Chukua hii ajenda yako, upee Ruto, uunganishe watoto wetu wasome free, wasifukuzwe school fees from nursery to university. Si tuko sawa nyinyi wananchi?
Kabisa.
Si baba ako ndani?
Ako ndani.
Sasa alikuwa na manifesto na alikuwa ametuahidi 6,000 Free education na baba Care.
Deni yetu.
Achukua apatie Ruto au manifesto akuje kwa Ruto tupate 6,000 tusome free na tutibiwe free. Hapa nimesema mbaya?
Poa.
Si baba ako ndani?
Ako ndani.
Sasa tutagonjeka tukatwe faini na baba ako ndani.
Hakuna.
Na sisi ni watu wake. Tunataka tutibiwe free kwa sababu baba ako ndani.
Ako ndani.
Si ndio? Namba 2, nataka niseme hivi. Nyinyi wananchi, nyinyi venye mko hapa, Kenya iko na shida. Kenya iko na shida 90%. Na jana mliona mkubwa wa majeshi akitoka akasema ya kwamba ati ukisema Ruto must go utashikwa.
Very stupid man.
Sisi tuko sawa, tuwekwe ndani. Kazi ya kusema Ruto must go sio ya Wairiri. Kahiriri ama Wairiri.
Yeye ni nani?
Hiyo sio kazi yako. Hata Ogola alikuwa hapo. Mwanajeshi yoyote hafai kuhusika na siasa. Nyinyi ni kulinda nchi yetu ya Kenya. Na mimi nataka niwaambie, katika jeshi yetu ya Kenya tuko na shida. Kama wewe ni Mjaluo, Mkikuyu, Mkisii, Mkamba, uko na shida pale kwa jeshi. Kuna wengine wanajeshi nimemiti nao leo. Hairiri alienda peke yake kuongea hiyo kitu. Kwa sababu Ruto anataka kwenda Mount Kenya, anajua Mount Kenya wataiba Ruto must go, anataka akienda huko wasiimbe Ruto must go. Ruto must go home. Hairiri, I want to tell you, Ruto must go home. Ruto must go home. Upende usipende. Wewe, keep quiet.